Governor.
Wakazi wa Mwingi ambao wanaishi karibu na mbuga ya wanyama ya Mwingi Kaskazini wanaishi kwa hofu kufuatia ripoti ya uwepo wa ndovu wanaosumbua kutoka kwa pori la karibu. Wakazi hao wanadai kuwa baadhi ya tembo kutoka pori hilo wameonekana karibu na makazi yao, hivyo kuishi kwa hofu. Akizungumza huko Kyuso, seneta wa mteule wa ODM Beth Syengo ameitaka KWS kuwafukuza ndovu hao kutoka maeneo ya makazi. Pia amewataka polisi kuimarisha usalama kwenye mpaka kati ya Kitui na Tana River kufuatia visa vingi vya ukosefu wa usalama. Hali hiyo kwa sasa inatokea wakati baadhi ya wakazi wamekimbia makazi yao kwa kuhofia kuvamiwa na wafugaji wa ngamia ambao pia wanaishi kando ya pori la akiba.
Ninasema leta ripoti kwangu, Senator Syengo, nitaipeleka mbele, lazima ulipwe. Lazima serikali ichukue hatua madhubuti haraka sana, usalama idumishwe the nation.
Ndovu wanatembea their natural liberty. Tunajaribu kufanya coordination na watu wa KWS, ndio tunatafuta bile wakuje wasiondoe mahali watu wanaishi. Pia tuna advise watu yetu, it is always advisable kutembea mchana. Mambo ya kutembea usiku sana si mzuri, kwa sababu ukitembea usiku sana ndovu sana sana utapata at night wanafuata barabara, but during the day wanakuanga msituni tu, so inakuwa safer if you walk during the day other than kutembea usiku alafu unatembea kwa barabara unaenda kukutana na ile ndovu.
Kamati ya Bunge la Taifa ya Mazingira, Misitu na Madini kwa ushirikiano na idara